Tokea hapa kwenye uwanja wa New Amani ambao unapatikana huku visiwani Zanzibar. Tuko hapa kwa ajili ya fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka Simba Sport Club atatumia uwanja huu wa New Amani kwa ajili ya fainali nyingine tena, ambapo fainali ya kwanza tulipata kuitazama kule nchini Morocco, ambapo Simba Sport Club waliweza kupoteza mchezo huo kwa idadi ya magoli 2-0, na kesho ndipo utakwenda kuchezeka mchezo wa pili wa fainali hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na muda huu ni mida ya saa 8 hii mazoezi ya Simba Sport Club wataenda kuanza sio muda mrefu kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Wataanza sasa hivi Simba Sport Club, lakini baadaye pia timu ya RS Berkane kutoka kule Morocco itakuwa hapa pia ikifanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, anayekupa picha bora zaidi ni Fabian ambaye tuko naye hapa kukuonyesha kile ambacho kinaendelea kwenye mazoezi haya ya Simba Sport Club. Tuko hapa M15 TV hii leo mpaka siku ya fainali, lakini kukuonyesha kile ambacho kinaendelea kuanzia hii leo mpaka mwisho wa fainali hii. Karibu kutazama mazoezi ya Simba Sport Club, na muda huu kikosi cha Simba kikiwa kimewasili hapa kwenye dimba hili la New Amani kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huo. Tunaona hapo nyota wa Simba Sport Club wakiwa wanafanya maandalizi kwanza ya kunyoosha viungo. Tunaona hapo takriban nyota wote wa Simba Sport Club. Namuona hapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni wa Simba Sport Club, lakini pia yupo karibu kabisa na Mzamiru Yassin, Ladack Chasambi yuko hapo, lakini pia Abdulrazaki Hamza yuko hapo, mchezaji ambaye kwenye mchezo kwanza wa fainali kule Morocco hakuweza kumaliza mchezo huo, alitumikia na kama dakika 20 tu hivi aliweza kuondoka kwenye mchezo huo na nafasi yake kuchukuliwa
Silitoka kaingia Chifondo. Ah, sio magumu sema. Shamaiki. Wewe unakumbuka kuingiza sauti. Mbona ina sauti?
15. Mtazamaji wa M15 TV, hicho ni kikosi cha Simba Sport Club ambacho kikiwa kinafanya hapa mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka Simba Sport Club watatumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani. Tunashuhudia hapa baadhi ya nyota wote wa Simba Sport Club, Che Fondoh Malone, lakini pia tunamuona hapo Steven Desse Mukwala, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis Prosper na nyota wengine ambao wanawashuhudia hapa muda huu wakiwa wanafanya mazoezi. Kumbuka ukitazama nyuso zao unaona ni nyuso ambazo zina furaha kweli kweli, kwamba wako tayari kabisa kwa ajili ya fainali hiyo. Tumeweza kumsikia kocha Fadlu Davids akizungumza kuelekea kwenye mchezo huo kwamba wako tayari na maandalizi yako vizuri kweli kweli, na wachezaji wanahitaji mchezo huo. Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalipa kila ambacho kilichotokea kule nchini Morocco. Kumbuka baada ya kupoteza kwa idadi mawili ya magoli 2-0, kesho wanayo kazi ya kupata ushindi wa magoli 3 na kuendelea.
Wakafika fainali. Sasa wanakwenda kuwaambia Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla wanalitaka kombe watalipata ama itakuwaje? Hii ni fainali ya Afrika. Mnyama Simba dhidi ya Mwarabu RS Berkane kutokea kule nchini Morocco. Mwake alipoteza magoli 2-0 katika dimba la manispaa ya Berkane kule Oujda nchini Morocco. Sasa wanarejea nyumbani katika ardhi ambayo kila kilichopo hapa wamekizoea, wanakifahamu kuanzia lugha.
Berkane katika mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kesho katika dimba hili la New Amaan Complex. Na kama unavyoona kikosi kamili kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinapashapasha kijiweka sawa katika kuelekea katika mchezo huo wa hapo kesho, na yote kwa yote inaonekana dalili yamekaa sawa ya kwenye branding, uwanja umenyooka, Wa CAF wamekuwepo hapa wanafanya mawili matatu na kuweka mambo sawa kuelekea mchezo huu. Kocha wa Simba na hapo Seleman Matola, Abdulrahman Davis na wengineo na benchi la ufundi. Tazama vijana, tazama jeshi lao linajiwekaweka sawa kwa mara ya mwisho kuelekea mchezo huu. Lakini kwa yote tunapaswa kusubiri na kuona nini ambacho kitatokea, vile ambavyo watu wengi wanazungumzia kwamba.
Awatumie Kigoma eti ipo kwenye mechi ya fainali. Haya.
Bana Fabi.
Ngoja nichukue za kazini.
2 minutes, 2 minutes. Unataka full? Haya, ukiwa tayari niambie.
Move the ball, move the ball. 3, 4, 5, 6. Yeah, wake up. Move the ball, move the ball, move the ball. 3, 4, 5, 6.
Hii ilikuwa ni video.
1, 2, 3.
1 minute, 1 minute.
4, 5, 6. 1, 2.